Vipi?
Kwema.
Hongera.
Asante sana.
Mambo mazuri haya leo unamsalimia sana kwa sababu una ushindi safi kabisa.
Ah, yaani kwa mimi mgeni wa ushindi?
Sio mgeni, lakini kuna siku hapa Zaka unakuta poa. Uongezi neno, upunguzi neno. Ushindi na raha yake.
Unaamua kuniuzia kidagaa.
Sio kidagaa, inatokea hiyo.
Wewe unatakiwa useme sisi tumekula utamu leo. Tumeshagawiwa. Sasa si utamu mechi tatu. Hawa walifungwa mechi mbili, hii ya tatu wamekuja kugawa utamu.
Ah, nao wamegawa utamu.
Kwani utamu si mechi tatu tulishaambiwa. Mwenye utamu wake alisema utamu mechi tatu.
Kwa timu yoyote kifungwa mechi tatu mfululizo utamu.
Mwenye utamu alishasema, kwa hiyo umekuwa mgawa utamu. Katugawia utamu sisi hapa na sisi tumefurahi.
Unajisikiaje?
Raha tamu.
Hebu niambie, Mlandege wamewapa ushindani wa namna gani licha ya kwamba mmeshinda kwa goli mbili?
Ya, ubao wa matokeo peke yake hautoi picha halisi ya mchezo. Yangeweza kuwa magoli mengi zaidi yao kwetu, hata wao wangeweza kufunga kwa sababu walipata nafasi nyingi sana na nzuri za kufunga. Haikuwa mechi rahisi. Mlandege sio timu ya kubeza. Hajakuwa tuna msimu mzuri safari hii kwenye Mapinduzi, lakini sio timu ya kubeza hata kidogo.
Umezungumzia tu kwamba sio timu ya kubeza, lakini nitamani kufahamu ushindani ambao wamewapa.
Ya, ni mkubwa. Ninaposema kwamba walikuwa na nafasi za kuweza kufunga magoli, maana yake ushindani ulikuwa mkubwa sana. Walikuwa vizuri katika maeneo hasa kwenye transition. Yaani sisi tukipoteza mpira wakiushika wao wapo kwenye 18. Tukipoteza mpira wakushika wapo kwenye 18. Wana wachezaji wazuri, yule namba 9 wao Haaland mchezaji mzuri sana ambaye anaweza tukamuona kwenye viwanja vya Tanzania bara muda si mrefu.
Azam FC au?
Nzuri. Ah, sio lazima Azam FC, timu yoyote, lakini naona kabisa ana quality ya kucheza kwenye NBC.
Aimari huyo.
Ah, mchezaji mzuri sana.
Sawa, niambie kuhusiana na magoli ambayo yamefungwa siku ya leo. Unashuhudia, unaangalia pap. Eh bwana, Zidane Sereri huyu hapa.
Zidane Sereri goli la kwanza lilifungwa linanikumbusha goli la Zidane mwenyewe. Unajua huyu anaitwa Zidane kwa sababu ya kufananishwa na Zinedine Zidane. Yaani baba yake alikuwa anampenda sana Zinedine Zidane. Alipata mtoto akampa mwanae jina la Zidane. Sasa Zidane mwenyewe alifunga goli kama lile kwenye kombe la dunia fainali ya 98. Mtungi kama ule pap waya. Kwa hiyo kanikumbusha 98 kwenye kombe la dunia. Zizou, Zizou, Zizou with a header. Chuma.
Goli la Himid Mao.
Himid again. Upande ule ule kwenye fainali ya Mapinduzi Cup 2017. 2017.
Kumbukumbu zako sasa.
Mama mkanye mwanao ilitoka pale. Kuna watu watugaiwa utamu. Wametoka kutupa utamu hapa juzi kati hapa pale kwa Mkapa. Ndio wale wale hapa.
Kumbe hawajaanza juzi, kitambo tu.
Ah, bwana tafadhali bwana. Watu mpaka wakasema tatu kwa sababu hizi moja moja zilikuwa nyingi, wakabidi waongeze na wataongeza zingine, wataambia sasa hivi wana mechi tano. Wataongeza muda si mrefu. So Himid alifunga hapa goli kama lile na upande ni ule ule ulikuwa. Upande ule ule. Tofauti kidogo leo ilikuwa ni free kick, ile ilikuwa kwenye open play. Alichukua moja akavuta akavuta akanyoosha kamba. Ilikuwa finali ya Mapinduzi Cup. So amefanya tena vile Himid na anazidi kurudi na sio tu Himid, umeona Aishi kachukua tuzo ya mchezaji bora wa mechi. Bonge moja la nyanda. So timu inarudi kidogo kidogo. Bila shaka tutakuwa bora zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda. Umeona watoto mle ndani wameingia. Umeona goli la kwanza lilifungwa ilikuwa cross ya Ashraf Kibeku. Ashraf Hakimi Kibeku.
Hakimi pia ipo?
Ipo katikati pale. Ashraf Hakimi Kibeku akapiga ile cross kwa Zizou. Sasa kipindi cha pili mtu akaingia ndani akicheza namba 8. Balaa mtupu. Yaani katoka kucheza beki ya kulia kaingia nane ndani kucheza namba 8, kazima vibaya mno. Wameingia watoto wa kina Robogasti, watoto wabaya kabisa kutoka academy. Yaani ilikuwa ni hatari sana.
Lakini Zaka za kazi kuwa na wachezaji wa aina hii ina maana gani kwenu Azam FC?
Future is bright. Kwa maana kwamba tuna kesho yenye neema, kesho nzuri sana. Wachezaji hawa wote hawajafikisha miaka hawajafika miaka, yani wako hawajafikia miaka 20, 15. Kulikuwa na Faisal pale nje hajapata nafasi leo pia. Faisal Abdara Ali Othman na Mohamed walikuwa pale yote ya kwake.
Yote hayo
Kijana mmoja kutoka Tanga tu hapo, sio mbali, kutoka tu hapa Tanga
kwetu upande wa mama.
Mtanga mwingine huyo. Sasa huyo mtoto ni fundi. Siku akija kuingia uwanjani utasema ah, Azam wana Mafaisal. Azam na Mafaisal Abdalla. Faisal Abdalla yuko Morocco anapiga mambo, Faisal Abdalla mwingine yuko hapa nje.
Iliwachanganya watu mara ya kwanza wana Faisal.
Wasichanganyikiwe, hiyo ndo Azam.
Kwamba Azam vipi mmesinzia?
Azam ndo viwanda vya Mafaisal.
Kwa hiyo ni hivyo, na jambo zuri kwetu. Tunaamini kabisa kwamba tunatengeneza mpango wa kuchukua nafasi za wale wanaotoka. Yaani hawa wakitoka wanaingia mwingine, kama vile mtu anapukulisha majani, ndio tunafanya sisi.
Na ushindi wa leo ulikuwa na maana gani kwenu?
Una maana kubwa sana kutuweka hai kwenye mashindano haya. Kama tusingeshinda hii mechi, tungekuwa kwenye nafasi ndogo sana ya kufuzu kwenye nusu finali. So tumeshinda, imekuwa jambo jema. Mechi ya mwisho tutacheza na URA tarehe 5. Inshallah tutashinda na hiyo mechi, tupige hatua kwenda mbele.
Mmelingana alama na Singida Black Stars, tofauti ni magoli tu sasa.
Magoli ya kufunga na kufungwa sio. Nadhani magoli yani tofauti ile goal difference. Sisi tumefunga magoli matatu, tumefungwa moja. Wao wamefunga manne, wamefungwa mawili. Kwa goal difference ni 2, so goal scored wanakuwa wako pale juu. Hii ni swala la muda tu. Haya maongeo yatajirekebisha ndani humo humo.
Ni swala la muda ukiwa na maana gani?
Yatajirekebisha na hizo zitakuwa sio, yani hivyo vitu vitakuwa sio factor. Yani hizo kuhesabia kakuzidi magoli ya kufunga na kufungwa. Mwisho hajakuzidi kitu. Mwisho umemzidi wewe, itakuja tu huko mbele.
Inaonekana mko serious sana Mapinduzi Cup.
Sio Mapinduzi Cup. Sisi tuko serious na mashindano yote tunayoshiriki. Hatuwezi kushiriki mashindano ambayo tunaingia hatuko serious. Hatuwezi kushiriki mashindano kwamba hatutaki kushinda. Tunataka kushinda kila mechi tunayocheza. Tunataka kushinda. Kama hatujashinda ni kwamba tu mpira wameshinda wengine, lakini lengo letu lilikuwa kushinda. So hata hapa tumekuja kushinda na tutashinda inshallah.
Hivi wewe unakaa unaangalia mechi kuanzia dakika ya kwanza mpaka mwisho, usipepese jicho. Yaani labda kidogo tu afu unarudi.
Utakuwa sio binadamu. Lazima kidogo uangalie pembeni. Maua hata yanaendelea, hata kamera zenyewe zinaonyesha mpira, wakati mwingine inakuonyesha jukwani kuna nini. Hivyo lazima uangalie ubao wa matokeo unasomaje, dakika ngapi? Si ndio hivyo vitu? Lazima unaangalia. Huwezi kuangalia tu mpira hivi hivi tu, macho yanachoka.
Toka umetua hapa Mapinduzi Cup kwa msimu huu, ni kitu gani ambacho kimekuvutia sana?
Kumekuwa na idadi kubwa sana ya wageni. Yaani Zanzibar kama imepokea watu wengi sana, kama imeelemewa hivi sasa. Naona watalii wengi sana. So imekuwa tofauti kidogo na kama mapinduzi kama zilizopita hivi. Lakini safari hii nimeona watu ni wengi sana. Ukienda Forodhani pale hapa Kaliki pamejaa, yani ni jambo zuri kwa uchumi, ni jambo zuri pia watu wakiwa wengi, lakini kitu kimekuwa kitu tofauti kidogo na miaka mingine.
Ulikuwa unawaimba sana na hatimaye sasa na wao wametua hapa, wana mechi kesho.
Wakia nani hao?
Si hao unaosema kwamba wagawa utamu sijui akina nani?
Ah, wamefika?
Au hapo toka jana.
Oh, kweli kweli. Walikuja mazoezini tu, sisi kwa tunafanya mazoezi jana Maisara tunamaliza ndo wanaingia wao. Kwa hiyo walikuja wakati sisi tunamaliza, nimeonana nao kweli. Jambo zuri, mashindano sasa yatakwenda kuchangamka. Unajua wanavyozidi kuja ambao hawakuwepo, maana mashindano yanazidi kwenda kuchangamka, yanakuwa mazuri zaidi. Ni jambo zuri kwa mashindano.
Unafurahia Simba Sports Club kutua hapa, lakini pia Yanga pia Sports Club kesho atatua hapa visiwani Zanzibar.
Ya, jambo litakuwa zuri zaidi kwa sababu sasa zinazidi kuja timu ambazo huwa ndo zimekuwa tradition kwenye mashindano. Unajua mashindano Yanga, Simba na Azam ndio timu ambazo zimekuwa zikicheza mfululizo kwa muda mrefu sana. Wengine wanakuja mwaka huu hawapo, wengine, lakini hizi timu tatu kila mwaka zipo. Miaka zaidi ya 10 sasa zinakuja pamoja. Unaona? So zikikamilika ndio inakuwa jambo zuri kwa sababu watu wamezoea kuziona hizi timu. Yeah.
Kuna picha unaiona kama mambo yanaweza kubadilika hivi, bingwa kama mtu mwingine kabisa, kwa sababu Mlandege ambaye ndio bingwa mtetezi kwa upande wa vilabu ameshayaga mashindano. Kuna timu unaiona kabisa kwamba mbona kama inaenda kuwa tishio hivi?
Sijaona wengi wanaocheza. Mechi ambazo so far nimeona za kwetu niliona URA na Mlandege, nikaona Singida na Mlandege. Of course nataka nione kesho mechi ya Singida na URA, inaweza katoa picha fulani. Mechi zingine zilizobakia mpaka sasa sio mechi ambazo labda zije itokee maajabu uwanjani. Unajua kuna mechi heavyweight kabla haijachezwa, unaangalia timu ni heavyweight. Wakati mwingine timu moja inakuwa iko juu, moja iko ndogo, lakini ikienda uwanjani zinakwenda kubalance. So hizo mechi zilizobakia kwenye makaratasi ni hivi, mzani uko hivi. Sasa acha tuone uwanjani kama itakuwa hivi. Lakini kwa mfano kesho kuna mechi kati ya Mwembe Makumbi na Simba. Unaona kabisa Mwembe Makumbi ni hawa, Simba wako hivi. Kwa mujibu wa msemaji wao.
Unasema?
Kwa mujibu wa msemaji. Kwani anasemaje?
London Boy.
London Boy anasemaje? Sasa nasema wanashinda. Sasa unaona kabisa hivi yani.
Anavyosema au kiuwezo wewe sasa?
Anaposema unaamini kabisa, si maneno umba au mimi ameniteka, mimi naamini
Unaona unaamini kwamba kwamba Mwembe Makumbi iko wapi?
Hivi juu kabisa, alafu wengine
Simba ndio iko huko chini. Abu Zaka.
Kwa mujibu wa msemaji wao, lakini yule ni msemaji rasmi wa ile klabu. Kwa hiyo na unajua siku alikupigia simu, alipiga simu, alimpigia nani bwana?
Kwenye makaratasi
Umesahau.
timu inadai.
Sasa.
Nibakie tu hapo hapo.
Kwa hiyo kwa nini usiamini hayo mambo?
Mambo mazito.
Naam, ya ni hivyo.
Nasikia wewe ndo yule kijana, ndo kijana wako umempika wewe na anakuangalia wewe kitambo toka enzi hizo, ushiki simu zake mpaka sasa hivi umesave namba yake. London boy huyo.
Nilikuwa shiki simu zake.
Anasema yani mimi nilikuwa namsumbua Abu Zaka kipindi hicho najitafuta, toka ashiki simu zangu mpaka sasa hivi na namba yangu kasevu.
Labda bahati mbaya, unafahamu wakati mwingine tunakuwa tunapokea simu nyingi sana. Unaweza ukawa umeacha simu yako hujakuwa nayo labda ndani ya dakika 10 zilizopita, zimeingia namba 20. Sasa huwezi kuwapigia wote, yani kwamba unampigia kila mtu, unampigia kila mtu. Unajua atapiga tena baadaye. So labda mambo kama hayo yanatokea. Nadhani hata yeye sasa hivi anakutana na hiyo kadhia anakutana nayo. Ya, ni bahati mbaya tu inakuwa, lakini anafanya kazi nzuri na jitihada zake ndo zinamfanya kuwa mkubwa zaidi kuliko vitu vingine vyote. Yaani hata kama utamchukua mbuzi ukampeleka mtoni akanywa maji, kama hatofumbua mdomo hatakunywa maji. Unaona eh? So ni jitihada zake yeye, amefumbua mdomo, amekunywa maji na amekata kiu. So big up sana kwake.
Alikupa maua yako hapa mbele ya kamera akasema Abu Zaka Zakazi ndio amenitengeneza mimi kuweza kufika hapa na aliniambia kwamba naweza. Je, ni anaweza? Kitu gani aongeze, kitu gani apunguze kijana wako?
Aongeze kujua zaidi. Unajua hakunaga maarifa yasio na maana. Aendelee kujua zaidi. Yani kwenye kujua hakunaga kipimo cha mwisho. So aendelee kujua zaidi vitu vingi vinavyozunguka mpira, hasa mpira wenyewe anaozungumzia. Kwa maana kwamba sasa awe ana ABCs za kiufundi. Unaona, yeye ni mwandishi wa habari, ana ABCs za uandishi wa habari. Sasa apate kozi za ufundi kwa maana kocha wa mpira zitamsaidia kujua mpira zaidi anaozungumzia kuliko anavyojua sasa, na itapunguza vitu fulani vidogo vidogo ndani. Lakini utani big up naongeza, kwa sababu utani ndio unafanya mambo yawe mazuri. Yani lazima tutaniane, mpira ni mchezo wa banta. Yani unafungwa na kutania, nafungwa unanitania, ndio tunachokitaka kwenye mpira, ile bragging rights, haki ya kujidai. Yani ukishinda unajidai, yule aliyofungwa anakaa anakuwa mpole, ndio hivyo hivyo tu. Kwa hiyo hiyo ni jambo zuri na aendelee kufanya hiyo, ni kazi nzuri, lakini aujue zaidi mpira wenyewe.
Sio kwa sababu sasa hivi amewaandama sana Simba Sports Club. Siku akiwaandama Azam FC utasema kwamba aongeze hivyo hivyo.
Ya, itakuwa jambo zuri kwake. Wakati huo wewe unatakiwa unyamaze. Yani akiandama Azam FC siku hiyo anaipiga, na kama umeifunga maana Azam FC inatakiwa inyamaze. Au unakwenda kwenye mechi tunacheza nao, alafu yeye anasema sana kuhusu Azam, basi na nyinyi sema nini mseme. Kama mkinyamaza basi anawachakaza hivyo hivyo tu inavyokuwa, ndio mpira uko hivyo.
Una ujumbe gani kwa mashabiki wa Azam FC? Leo nimewaona wanaamsha wale wana balaa zito.
Naam. Hawa wa nyumbani, unajua Azam FC kwa Zanzibar iko nyumbani. Kwa hiyo wale ni mashabiki ambao walikuwa kwenye timu yao. Mechi inayokuja ya URA tarehe 5, nachowaomba waje kwa wingi zaidi, hiyo amsha uliona leo iwe ndogo, kwa sababu ni mechi ya muhimu sana, mechi inayoamua hatima yetu. Hiyo mechi tukiipoteza, nafasi ya kufuzu inaweza ikawa finyu sana, kwa sababu hatujui kini kitatokea kitu gani kwenye mechi ya URA na Singida, kwa sababu inatangulia. Lakini tunavyoongea sasa, kwa jinsi mambo yalivyo, hiyo mechi ni muhimu sana, kwa sababu ni mechi yetu ya mwisho. Ni lazima tuhakikishe tunaishinda hiyo mechi ili kuweza kufuzu. Hata kama tutakuwa tunaweza kufuzu bila kushinda hiyo mechi, lakini itakuwa jambo zuri sana tukashinda na kufuzu. Itakuwa jambo zuri sana.
Nitakia kila la heri na hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Unaenda kama nani hapo?
Kama nani?
Asante sana.
Imetoka tu, hata najua basi imetoka kwa nani hiyo. Mimi unaona sasa inafanana na nani hiyo? Inafanana na nani?
Ah, sema mbele huko.
Oh, basi mbele mbele hivyo hivyo.